E bana, kama unafuatilia vizuri sana Instagram na imani pia umekutakuwa umekutana na clip kadhaa ambazo zinasambaa sana zikimhusisha Kajala Masanja, mamake mzazi kabisa na Paula. By the way, e bana, hizi ni clip ambazo pia zinampiga biti msanii wa mziki wa Bongo Flava, namzungumzia Shebby Love. Shebby Love ametumia picha ya Paula ambayo pia ametumia kama artwork kwenye ngoma yake mpya inaitwa Kitu Kitu, au sio? Sasa kuna clip ambazo zinasambaa, maana voice note ambazo pia zinasambaa kupitia mitandao ya kijamii, sio mbaya tukizisikia namna ambavyo pia Kajala akizungumza kuhusiana na mshikaji huyu ambaye pia amesikika. Anyway, Kajala huyu hapa.
Habari yako, nakupa 24 hours hiyo picha ya Paula ufute hapo kwenye hiyo nyimbo yako, la sivyo yani utafika pabaya. Naomba futa hiyo picha ya Paula hapo. Kuiona watu wanaisambaza kuposti, yani utakuja kuregret kwa kitu kitakachokukuta. Naomba hiyo picha uifute, yani kuanzia sasa hivi sitaki kuiona.
Of course hizi ni voice note ambazo pia zinamhusisha Kajala. By the way pia amezungumza namna ambavyo pia akimpiga biti Shebby Love, namna ambavyo ametumia picha ya Paula. Sasa Shebby Love tuko naye, tutapiga naye story namna ambavyo pia yeye ameichukulia chukuliaje, lakini pia amepost kwenye Instagram yake. Mzee, inakuwaje?
Safi.
Uko fresh eh?
Kama kawa.
Pole sana mzee.
Shukrani.
Ndio mji wetu.
Yeah.
Okay, sawa. By the way, tumeona namna ambavyo anakupiga biti mama yake na Paula, na umeichukuliaje? By the way, tumeona ile post yako kwenye Instagram. Ilikuwaje kwanza mpaka ukaamua kutumia ile picha kwenye artwork yako ya ngoma yako mpya?
Kwanza kama kitu kizuri ni lazima wewe mwenyewe utakipenda. Mimi pia binafsi sikujua kama ile picha ni ya Paula. Mi nimetoa kazi kwa watu wangu ambao niko nao wanaonizunguka, wanaoandama bwana Shebby fanya hichi fanya hichi, yani tuseme management yangu. Jamaa anayetengeneza cover, nimehitaji kitu ambacho sihitaji sura yangu. Kwa hiyo yeye ameona tuandae artwork nzuri ambayo itawavutia hata wanaotizama ile kitu. Sasa mimi amenitumia cover, nimeona kitu kizuri, ngoja ni post.
Kwa hiyo ile ni idea ya mtu ambaye pia ametengeneza ile artwork, sio wewe, sio?
Yeah, mimi nimetoa kazi. Sihitaji picha yangu iwepo katika nyimbo yangu. Nimeshatoa sana, kila nyimbo natoa na cover, picha yangu ipo, cover nyimbo, picha yangu ipo. Kwa hiyo safari hii nimehitaji kufanya kitu cha tofauti kwamba mtu akiona tu cover aangalie aone kuna nini humu ndani kimeongeleka. Ndio maana nikaona ngoja nitumie ile picha, lakini sikujua kama ni picha ya mtoto wa Kajala. Sasa leo nimeamka asubuhi nashangaa tu DM yangu amenifuata amenielekeza kitu kama hicho. Binafsi mimi nimeona amenikosea kwa sababu amekurupuka. Hakutakiwa kuja vile ambavyo yeye ametakiwa afanye, kwa sababu kitu kama kimepostiwa kwenye social network inamaanisha ni yeye mwenyewe huyo aliyeposti amekipitisha kwamba hichi kitu hakiwezi kikawa na madhara mbele ya safari, au kikawa ni kivutio kizuri kwa mtu ambaye anatizama. Mpaka ameposti imetizamwa si chini na watu 21,000, ujue hicho ni kitu kikubwa. Sasa watu wangapi wana ile picha kwenye simu zao?
Shebby, wakati jamaa anakutumia ile artwork, ulijua kwamba huyu ni Paula?
No, sikujua lolote.
Hukujua? Na hukumuuliza kwamba huyu ni nani?
Sababu mimi sikumfollow huyo Paula wala sikumfollow Kajala. Yaani sijajua ile picha ni ya nani, lakini nimeona picha ni nzuri. Imefaa kuwa kwenye cover ya nyimbo yangu. Kwa hiyo sikuwa na doubt yoyote juu ya ile picha.
Baada ya kutumia zile voice note Kajala, uko tayari kuzifuta zile artwork kwenye ngoma yako?
Nitafutaje sasa wakati nishatumia gharama kutengeneza hicho kitu? Sio kitu rahisi, kwa hiyo ni lazima nikae na uongozi wangu tulijadili hili swala. Kwa sababu yeye amenitumia voice note za kunitisha, kunielekeza kwamba umetumia hicho kitu tofauti na makubaliano. Mimi sikuwa na makubaliano na mtu yoyote, na ile ni picha ambayo kama picha zingine watu wanachukua picha ni kiminaji, rais anachorwa, anabandikwa, anaposti. Sasa itakuwa ile picha yeye amekuwa nani tusimposti au tusiposti? Na ile picha mimi sina uhakika kama yeye ni ya kwake, atoe vithibitisho vya kusema kwamba ile ni picha ni kweli ya mwanae. Na kama ana mind nini sasa kama mwanae ameposti kwenye social network? Inamaanisha ni kitu ambacho kipendwe na watu wote. Mimi nimekipenda kama ni kweli, kama yeye ana uhakika na wewe ni mwanae, basi na mimi mmoja wapo ni fans ya mwanae, kwa sababu amemweka wazi kwenye social media hizi social network. Ni lazima tumfuatilie.
Okay.
Yeah.
Kwa mfano akuchukulie sheria, akupeleke mahakamani na ukaonekana una makosa, huoni kwamba itakuwa imekuharibia kwa brand yako?
Katiba yetu ya nchi pia na imani haiwezi ikaona hicho kitu kinaenda tu kiholela holela, kwa sababu ndio maana kuna mitandao, watu wapo na uhuru wa habari. Inamaanisha fanya kile unachojisikia, lakini usivuke Usivuke mipaka. Mimi sijamwandika kwenye picha ya X, labda hii amekaa kwenye picha ya X, au la nimemuimbia matusi, au la nimeimba kitu cha tofauti. Mimi nimeimba idea yangu imehitaji vile. Na sihitaji cover kwenye picha, kwenye nyimbo ambayo cover picha yangu mimi, weka kitu cha tofauti ili mtu akikiona avutiwe na kile kitu. Basi yeye ameposti, basi mimi nimevutiwa na hicho kitu, na alotengeneza ile cover amevutiwa na ile picha. Alivyoniletea mimi kwenye baraza la watu wangu amesema ya cover nzuri iende. Sasa yeye anachosema kama yeye ni mwanae, sasa kwa nini ipostiwe ile picha? Kama ni mbaya, yeye amemind nini? Akutakiwa yeye amind, inachotakiwa tu aseme ya kweli kama Shebby umeposti. Kwa hiyo angeposti Davido inamaanisha picha ingesifiwa leo, picha imeenda imekuwa kubwa kwa sababu hadi msanii mkubwa ameposti, na posti mimi naonekana na tatizo. Je, ningemposti kwenye malalamiko ya kutengeneza picha la ngono ingekuwa kubwa zaidi. Sasa mimi sihitaji tufikishane huko, yeye alichokifikiria. Sihitaji mimi niongee mengi kwa sababu yeye ndo ametoa povu kubwa sana kwenye DM yangu. Kwa hiyo
Speaking about Rayvanny, Rayvanny ni mshikaji wako I think, sio? Na nimeona baadhi ya notifications zenu ambazo mlikuwa mna chat Instagram na amezungumza kwamba wewe ni mshikaji na nini, kwa hiyo mmeyazungumza, lakini pia kuna voice note ambayo nimeisikia, sina uhakika yule ni nani, kama ni sijui meneja wako, sijui ni mshikaji wako, alikuwa anazungumza na Rayvanny, ametaka kwamba ile muongee friendly na nini, zile ile artwork uifute ya Paula.
Rayvanny amenipigia simu amesema kwamba mama mkwe amemind kuposti ile picha. Mimi nikamuuliza Rayvanny picha ipi? Kama kuna utofauti ambao wewe unahisi ni mbaya, hem nielekeze. Akaniambia tu amemind kuposti hiyo picha, kwa nini utumie kwenye artwork ya kazi yako? Mimi nikamwambia hii picha mbona haionyeshi kama ni picha ya Paula au picha inamuonesha kabisa kama ni ya mpenzi wako. Hakuna kitu kama hicho. Mimi nimetumia artwork tu kwenye kazi yangu. Sasa sikutaka kuendelea naye tena kwa sababu yeye alishakuwa amepaniki. Rayvanny amepaniki, Kajala amepaniki, mtoto mtu amepaniki, wote wananijia juu ya hilo swala. Sasa mimi sielewi wao wana maana gani na vitisho vyao vina maana gani juu yangu, kwa sababu mimi nafanya muziki wangu tofauti. Na tukisema masuala ya kuibiana ibiana, hata tukisema Rayvanny pia mwenyewe naye alishawahi kunikoseaga, mimi sikuwahi kuongea sehemu yoyote kwamba
Alikosa nini?
alichukua solo gitaa la nyimbo yangu live kabisa, alichukua solo ya gitaa ya Baikoko. Amesikiliza Baikoko, amepiga kwenye ile kwetu. Tindilile, ni laza ambayo mimi nilifikiria studio. Hujui mimi nimetumia gharama gani kummezesha feeling alopiga ile gitaa, alafu uje kulichukua kirahisi, mbona mimi sijaongea? Na ina imani hata wewe mwenyewe ulijui hilo swala, lakini sikutaka hayo mambo yawe makubwa. Sasa wao nashangaa wananijia juu, simu tofauti wananipigia kwamba umetumia artwork ya mtoto wetu kinyume na makubaliano. Mimi sina makubaliano na wao, mimi nina makubaliano na aliyetengeneza ile artwork. Amepita huko mtandaoni ameiona hiyo picha, ni hakuniambia kama hii picha ni ya Paula. Laiti angeniambia mwanzo mimi wala nisingeiposti au la ningefuata protocol zote ambazo zinahitajika, lakini ni kitu ambacho ukishaposti inamaanisha wewe upo na uhuru na watu wote wakione. Sasa inazuiliwa kitu gani labda? Yeah.
Kupitia post yako ambayo pia umeipost kwenye Instagram leo, umeandika barua ndefu kidogo, lakini pia mimi naiweka short and clear. Umezungumza kwamba kuna vitisho ambavyo pia Kajala amekuonyesha. I'm not so sure kama ni Kajala au ni Rayvanny. Vitisho vya namna gani ambavyo tofauti na hizi voice note ambazo pia tumeziona, vitisho vya namna gani amekutumia message ama amekwambia nini?
Alinitumia voice note Kajala. Kajala alituma voice note, Rayvanny alinipigia simu ila nilikuwa busy, nikampa mwanangu ambaye nilikuwa niko naye karibu, bwana hebu msikilize anasemaje. Kwa hiyo sikutaka kumsikiliza sana kwa sababu amenipanikisha, huyu anapiga simu, huyu anakata, nikimsikia namsikiliza huyu, yani sielewi nimsikilize nani nimjibu nani. Ndio maana nikasema na mambo na watu wangu ni lazima, hata hii interview unayoifanya lazima kuna watu wangu waje kunigea, bwana utaongea hivi, hapa sema hichi, hapa sema hichi. Siruhusiwi kuongea kila kitu ambacho kimetokea juu ya hilo swala kwa sababu wao naona imekuwa mchongo kwao. Yeah.
So huna mpango wowote kabisa wa kufuta ile artwork, sio?
Asa mimi nitafutaje kama picha si mimi, picha ile haimuoneshi kama ile ni Paula. Nitafutaje sasa?
Lakini yule ni Paula, sio Paula?
Wao ndo wanasema yeye Paula, lakini mimi sina uhakika kama ni Paula kwa sababu mtengeneza cover wangu mwenyewe anasema yule sio Paula, ameona hajaitoa kwenye nini, kwenye page ya Paula. Yeah.
Sasa tukiachana na artwork, ngoma yako ya kitu kitu ilikuwa inahitaji picha namna hiyo ama ilikuwa inamhitaji Paula?
No. Kitu kitu mimi sikumzungumzia Paula. Mimi nimemzungumzia tu mwanamke ambaye niliokuwa naye ni kitu ambaye ananipa kila kitu. Ni mwanamke mzuri, ni kitu kipya. Ananipa vitu vipya. Kwa hiyo nilipotoka nishasahau, niko naye huyu sasa hivi ni kitu kitu. Yeah. Sikumzungumzia mtu mwanamke ambaye anajulikana au la mwanamke ambaye kama ni Paula au Kajala au nani. Mimi nimezungumzia tu idea yangu ni kitu kipya, kitu kitu, kitu kipya. Yeah.
Sawa, ikitokea labda Kajala anataka mzungumze na nini au Rayvanny anataka mzungumze, you ready? Mko tayari kuzungumza mmalize kabisa hivi vitu labda visiende kwenye vyombo vya sheria na vitu kama hivyo?
Hata wakisema waende kwenye vyombo vya sheria, sheria pia ina imani itafuata mkondo wake, kwa sababu wewe ukishaposti inamaanisha umeruhusu followers wako waone kile kitu. Kwa hiyo hata kama wakihitaji tuongee, mimi nawasikiliza, nitawasikiliza. Wenyewe wanakwambia kubali wito, kataa nini, sijui kubali nini. Kwa hiyo mwisho wa siku nitawasikiliza na wao pia wanahitaji nini juu ya hichi kitu walichokianzisha, kwa sababu wao mimi ushahidi wao nao, wamenitumia voice note. Rayvanny tumechati, amenitumia message zingine, amefuta, ananitisha, anafuta, nikimjibu anafuta. Kwa hiyo zilizobaki
Hapo ni WhatsApp au DM.
DM Instagram. Ananifuata, akiniona tu online anatuma message yake, anatype, nikisoma anafuta. Nikisoma hivyo. Kwa hiyo sasa sijajua wananiweka katika kundi lipi au wao wananiweka katika wakati gani, kwa sababu mimi nimefanya kile kitu ambacho kionekane mziki wangu ni wa aina tofauti, kwa sababu nimechange, ni kitu kipya. Kwa hiyo raia wangu, mashabiki wangu waendelee kusubscribe, kushare kazi ifike.
Pia hujahusisha familia.
Kwani Paula yeye ni msanii au ni
Paula ni mtoto wa star na boyfriend wake ni star vile vile Rayvanny.
mtoto wa star? Yani kapitishwa hadi BASATA wapi huko?
Hasa hiyo mengine mimi sijui.
Mimi nimeona picha kama mtu mwingine, mimi simjui yule kama ni msanii au Bongo Movie, lakini ile ni picha. Ina umbo lake yeye. Kwamba yeye ndo anasema ile ni picha yangu. Na wapo warembo wengi tu wenye picha kama ile. Kwa hiyo sasa sijajua yeye anahitaji kitu gani kwangu mimi.
Kwa nini photographer wako labda angesingemtumia labda Hamisa Mobetto au Wemasepetu na iwe Paula?
So hiyo interview mfanyie photographer sasa.
Comment ni nyingi sana kwenye Instagram yako. Nimeona baadhi ya comment za mashabiki, watu wanadai kwamba Shebby Love kapotea kwenye game akaona atembelee upepo huu ambao pia
Mimi sijajua kama ile ni picha ya nani, ya Paula. Labda ndo upepo huo. La, basi raia nipeni huo upepo. Kama ni upepo mnausemea basi na iwe, kwa sababu mimi sikumcheki Kajala tutengeneze kitu. Ila yeye ndo amenicheki DM, bwana hiyo picha uliotumia ifute. We nani unasema hivyo? Mwanangu umemtumia, mwanao yuko wapi? Picha ina sura ya mwanao. Hivyo mimi nimemuuliza hivyo, picha ina sura ya mwanao? Hamna. Sasa wewe unahitaji kitu gani? Nifute vipi? Wewe unajua nimetumia gharama gani mimi kutengeneza ile cover mpaka kuipost YouTube? Nifute wale watu mimi dusko langu nalionaje?
na maybe tutamtumia Paula kama vitu vikiwa clear kwenye video.
Yeah, ikiwezekana mimi niko tayari, kwa sababu Paula ni mwanamke mzuri, ana muonekano mzuri. Yeah. Kwa hiyo mwanaume ambaye umekamilika ni lazima utamani. Yeah, kama anahitaji tafanya naye kazi kwamba oya mwisho siku iwe hivi fresh tena itakuwa better zaidi.
Kitu kitu.
Yeah, kitu kipi.
E bana, mjini wanakuambia bana tunyime vyote lakini pia usitunyime bando. E bana, moja kati ya clip ambazo pia zinasambaa kwenye social media sasa hivi ni clip ambayo inamhusisha Kajala ambapo amempiga biti Shebby Love mzee wa Baikoko, nakumbuka vizuri sana. E bana, tembelea kwenye Instagram utaona namna ambavyo pia mdogo wetu Shebby Love alivyopigwa biti moja baya la dunia. Mimi naitwa Roger Mastory.
Mastori Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.